Mambo yamezidi kunoga hapa Ubungo Plaza. Tayari mashabiki wetu kwenye maeneo mbalimbali kama ambavyo unawaona, kila mmoja akiwa na shangwe na morali ya kuanza hii safari ya kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania mpaka Ndola Zambia. Utamu si mchezo, kama ambavyo unaona shangwe la aina yake, kila mtu ana furaha. Lakini kwenye msafara huu stori kubwa ni ile siti ya dirishani, nani atakaa? Stori kubwa, nani atakaa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu yetu Ahmed Ally. Ahmed, mambo vipi?
Bana shwari, mambo vipi?
Nimefurahi kwanza, nimeona ile ratiba ya siku ilifuatwa.
Kama ilivyo, na ndio maana mpaka sasa hivi tuko zetu hapa. Imebakisha hatua moja tu ya kuingia kwenye chombo na chombo ianze kuyeya.
Kwenye chombo yamebaki mambo kadhaa kama sijakosea au sijasahau. Imebaki jambo moja, kuangalia movie la kwanza, siti ya dirishani, mtu ambaye atakaa na wewe na kituo ambacho basi litasimama. Kuna kitu ambacho nimesahau?
Ratiba iko vizuri, yani Tuko sawa mpaka sasa hivi yani.
Iko vizuri. Tuko sawa.
Tuko salama sana.
Niambie sasa, umefika hapa mapema mapema kabisa, umewaona mashabiki, watu wakiwa na morali, kila mtu akitamani, akionyesha kwamba ana hamu ya kuanza hii safari kutoka hapa Ubungo Plaza kuelekea Zambia, ingawa katikati hapa kutakuwa na vituo vingi tofauti tofauti.
Ya, kwanza tunawapongeza mashabiki wote wa Simba Sports Club ambao walitoa nauli zao kwa ajili ya kuelekea Ndola, na kama ambavyo tumetangaza kwamba safari itaanza on time saa 1, na kweli mashabiki wa Simba wameonyesha ni kwa namna gani wanaishi kwenye maagizo, ni kwa namna gani wanaheshimu na kuzingatia muda. Wamefika mapema na kwa sasa ni logistics za mwisho mwishoni, safari ianze. Kijumla ni kwamba safari imeanza kupendeza kuanzia kituoni hapa. Maana yake ni kwamba tunategemea ndani ya safari tutakuwa na safari iliyokuwa nzuri kweli kweli. Kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu tu atujalie tufike salama. Safari yetu inaanza mida hii ya saa 1 kuanzia hapa Ubungo, mdogo mdogo tukitembea usiku kucha, na tunataraji kufika Tunduma kuanzia majira ya saa 2 saa 3 asubuhi, ambapo pale kutakuwa na pilika pilika nyingi kwa masuala ya uhamiaji, na baada hapo tutavuka kuelekea upande wa Zambia kuianza safari rasmi sasa ya kuikanyaga ardhi ya Zambia.
Utamu, furaha kwa mashabiki, kila ambaye unazungumza naye anakuambia nini? Bwana Ahmed, nataka nikae na wewe dirishani, au kila mtu anakuambia nini?
Wana furaha tu. Kikubwa sana hapa ambacho wanakitaka wana Simba ni kufika Ndola.
Ndola, yes.
Tarehe 16 tuingie uwanjani. Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Kuna raha mbili, kumuona Simba anacheza na kumuona Simba anacheza ugenini. Na Simba akicheza ugenini anakuwa ni timu ya tofauti sana. Kwa wale ambao walikwenda Malawi msimu uliopita wanaifahamu Simba inapokuwa ugenini. Wale ambao walikwenda Uganda msimu uliopita wanaifahamu Simba inapokuwa ugenini. Kwa hiyo Simba inapokuwa ugenini kuna raha yake ya kuiona. Kwa hiyo na kuna zetu mashabiki wote hapa wana hamu, yani kama ingewezekana iwe ni chwa chwa, tumefika Ndola tarehe 16, tunamgegedua mtu, tunarejea Dar es Salaam.
Hebu tuambie, jana ulituambia paka kesho safari ikitaka kuanza tayari ushajua siti yako na ambao utakaa nao. Sasa siti watu wajiulize, kuna mabasi ambayo tumeyazoea huwa kuna kola mbili, kwa maana moja kushoto nyingine kulia, katikati kunakuwa na njia. Kwa kama utakaa siti ya dirishani, ina maana hapa atakaa mtu mmoja, lakini kuna kola zingine mbili za upande huu. Hebu tuambie, tayari ushaona ambao utakaa nao?
Bado ndo mtaalamu Chiko pale anapanga panga siti. Kwa hiyo tukifika pale tutajua tu hapa.
Mipango itakaa sawa.
Maridadi.
Mipango itakaa sawa. Okay, uongozi sasa, najua kuna salamu umekupa, kuna maagizo ambayo umekupatia kabla ya kuanza hii safari kuelekea Ndola Zambia.
Ya, kwanza uongozi unawashukuru na kuwapongeza mashabiki wote wa Lunyas ambao wamejitolea kuenda safari hii. Ni mbali, lazima tuwe wa kweli, ni kilomita zisizopungua 1800 kutoka hapa tuliposimama mpaka kwenye kituo chetu cha mwisho. Ni safari ndefu kweli kweli, yani ni iende rudi ya Mwanza, na hiyo ni kwenda tu. Ukirudi manake ni 1800 nyingine, kama takriban kilomita 3000 na nyingi nyingi hivi, lakini watu wako tayari kutembea kilomita zote hizo kwa sababu ya Simba yao, kwa sababu wanaipenda timu yao. Kwa hiyo uongozi katika nyanja zote, bodi ya wakurugenzi na management inawapongeza na kuwashukuru mashabiki wa Simba kwa kazi nzuri ambayo wamejitolea kuifanya, na kubwa kabisa ni kwamba wanatuombea Mashabiki wote tufike salama Ndola, twende tukafanye kazi yetu, na baada hapo tutarejea mjini Dar es Salaam kuja kumalizia kazi.
Wale mashabiki ambao watafuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii na wale mashabiki ambao watafuatilia matukio yote huko njiani pengine kupitia Azam TV pamoja na mechi yenyewe, hebu zungumza nao pia.
Ya Goma litakuwa live Azam TV kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo watu watulie zao nyumbani, wale ambao hawajapata nafasi ya kusafiri watamuona mnyama akitakata katika dimba la Levy Mwanawasa, na kwa wale ambao watakuwa kwenye redio, kwenye mitandao, maeneo yote tutahakikisha kwamba tunawaletea taarifa sahihi kuhusiana na mnyama Simba Sports Club.
Ahmed, nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Kuna kitu pengine ulitaka kuzungumza au hujakizungumza?
Kikubwa ni dua. Mashabiki wa Simba watuombee dua. Safari ni ndefu, kwanza tufike salama, lakini kikosi kinataraji kuondoka kesho. Kwa hiyo watu waombee vile vile wachezaji kesho waamke salama, kwa maana ya siku Alhamisi na wenyewe waianze safari. Lakini dua ya pili na muhimu zaidi ni siku ya tarehe 16, vijana waamke salama, twende tukafanye kazi yetu.
Kuku ameiva, iko tayari?
Nimesafiri na kuku wangu, kwa hiyo nitakuwa natafuna tu njiani.
Movie iko tayari?
Na movie kali kinoma naenda kuangalia pale. Yaani
Una earphones, headphones unazo zile?
nazo nimetimia kaka.
Umebeba eh?
Mimi si msafiri.
Kingine kwa hiyo una kuku, una laptop, una mzigo. Kuna kingine je unacho?
Na flash ya muziki.
Umeweka nitaka kusahau.
Nitamwambia DJ play ngoma hapo.
Hilo. Ngoma hiyo, ngoma ndo naitaka hiyo.
Ngamia.
Ngamia. Huyo ni meneja wa habari na wa mawasiliano wa klabu yetu Ahmed Ally, yeye akizungumza safari nzima jinsi ambavyo itakuwa hapa ambapo itaanza na mpaka mwisho wake. Lakini pia amezungumza na mashabiki wale ambao watakuwa kwenye msafara huu na hata wale ambao watafuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na wale ambao watafuatilia mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos pale Ndola, Zambia kupitia Azam TV. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Asante.